Naam, mtazamaji wetu, huu ni mjadala, watu wanaenda kubatizwa. Kuna watu wanapeana mawili matatu wanapoenda kuzamishwa kwenye maji. Kwa kweli sio tendo la kimasiara kuzamishwa kwenye maji, ni wazi kwamba mtu amekubali sheria zote za Yesu Kristo, ndipo sasa anaamua kufuata nyendo za Yesu wetu. Safari ya kwenda mtoni AK Jorodani, kumekucha. Kama unaona kina mama wakiwa wanakumbatiana kwa sababu ya upendo wa Kristo, watu wanaenda kuoga, watu wanaenda kuzikwa utu, waenda kuibuka na utu mpya. Safi sana. Mtazamaji wetu, hawa wanaenda Jorodani. Safi sana. Mama, hongera na ibada.
Amina baba.
Naona kidogo leo mnashangilia kwa kwenda kwa watu waenda kubatizwa.
Tunamshukuru Mungu.
Mama, labda jina lako unaitwa nani mama?
Mimi kwa majina naitwa Tunsome Shayo.
Tunsume. Labda ubatizo unamaanisha nini mama, mnapoenda kumtoa Jorodani huko mnamaanisha nini?
Kwa kweli hiyo ni kukamilika kwa imani.
Kwa imani. Hii safari ni kuelekea Jorodani. Hata kama kungelikuwa mbali, lazima Jorodani ifuatwe, kama vile Yesu Kristo wa Nazareti alifuata Jorodani ilikokuwa mbali, alienda kubatizwa. Na alipokuwa anaenda kubatizwa alitamka maneno ya kwamba inatupasa kutimiza haki zote. Ni kwenda moja kwa moja Jorodani kutimiza haki zote. Ndugu mtazamaji wetu, moja kwa moja tuko live hapa bila chenga, mubashara kabisa na Kasumulu TV. Pia tunakuletea matukio haya moja kwa moja taifa.
Huyo ni Bwana.
Mtazamaji wetu, hii ni safari moja kwa moja.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti uliye hai, ni wakati ambao Mungu umetupa neema hii watoto wako baada ya kuamini kama ulivyonena katika maandiko, enendeni ulimwenguni mwote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, ili ni agizo kuu. Niko hapa mfano wa mto Jordan. Naomba uwepo wako e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, na wakabidhi hao wanaobatizwa kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen.
Amen.
Sai Kibona, kwa kumetii neno la Mungu, nami kama mtumishi wa Mungu ninakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Naam, mtazamaji wetu huyu anabatizwa.
Alafu Gervasi Mbalwa, kwa kuwa umetii neno la Mungu, nami ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba, ninaomba neema yako juu yake, ulinzi na uweza wako juu yake, mbariki, ondoa nuksi, mikosi kwa jina la Yesu wa Nazareti, amen. Ninakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen.
Naam, ni umati mkubwa ndugu mtazamaji wetu ambao umekubali kumpa Yesu maisha yao.
Baba uishie milele, Mungu wa baraka, na uwepo wako kwa jina la Yesu wa Nazareti, amen.
Zima kabisa, wazee wako tayari hapa kwa ajili ya tukio hili. Mama wa makamu tayari kwa ajili ya kwenda kubatizwa. Mtazamaji wetu, ni wazi ya kwamba
Ilida Mukakume, tii neno la Mungu, nama kama mtumishi wa Mungu ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
kumpa Yesu na kubatizwa. Mama ana amani zote. Biblia inasema wana amani wote wazishikao sheria za Mungu. Unamuona ni mtu mzima kabisa, mtu wa makamu, ni mama kabisa, lakini ameamua kumpa Yesu maisha yake na pia anaburudika kabisa. Mtazamaji wetu, moja kwa moja,
Baba uishie milele, naomba baraka.
mtazamaji, ni watu wazima ambao tayari wamemkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wao, wameamua kufanya haya mambo. Na mtazamaji wetu, tuko hapa wilaya ya Kyela, boda Kasumulu, na huku ni Makeke na kanisa hili ni Nairobi TAG.
Amen.
Shania Dennis
Shania Dennis.
Wembe. Twasime.
Roho Mtakatifu.
Lidia Mwantende.
Biblia Mwantende, kwa kuwa umetii neno la Mungu, nami nakubatiza kwa jina
Naam, mtazamaji wetu, tunapokuja kwa Yesu hatuangalii nini kicho mbele yetu na nyuma yetu, tunakubali kufuata yote. Wakati tunaona mwanamke unywele, lakini pia kwa Yesu swala la kubatizwa na mubashara kabisa.
Piga tena makofi ya shangwe.
Mtazamaji wetu, watu wamezaliwa upya tangu sasa. Hawa watu moja kwa moja wamekuwa viumbe wapya katika Kristo. Lakini mtazamaji wetu, moja kwa moja tunakutana na baba hapa, atakuwa na jambo la kusikia. Moja kwa moja tunakutana na baba hapa atupe maelekezo mawili matatu. Baba, ongera na ibada ya ubatizo.
Asante sana.
Watu wangetamani kujua labda jina lako mchungaji wetu.
Naitwa Mchungaji Venance Lameck Mwakyundu.
Ndiyo baba, nadhani leo pia ulikuwa na kazi ngumu, pia na kazi ambayo Kristo ndio amewachia watumishi wa Mungu muifanye.
Ndiyo.
Labda baba, unamaanisha nini masuala ya ubatizo? Nimeona watu wazima leo wamebatizwa. Ulikuwa na lipi la kusema kwa watu ambao kidogo hawajabatizwa lakini wanasema wameokoka?
Neno la Mungu linasema aaminie na kubatizwa. Lakini pia maeneo mengine yanasema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na kati ya sakramenti au maagizo ya Bwana Yesu, kati ya maagizo ya Bwana Yesu, hili ni agizo pia la kwamba tuwabatize watu baada ya kuamini.
Okay, kwa hiyo wote hao umekubali kumfuata Yesu ndio maana umebatizwa siku.
Na wote hao walipoamua kumfuata Yesu na kukiri, kwa hiyo wameamua sasa, na walipoamua tukawaelekeza namna ambavyo Mungu anataka baada ya kuamini. Kwa hiyo wote hawa wameshaamini.
Amina baba. Lakini uko na lipi labda kuna wengine pia wanaamini ubatizo wa maji machache, lakini hapa tumeona watu wametoka mbali umekuja katika huu mto Kiwira kwa ajili ya kubatizwa. Kwa ajili
La msingi sitaki kuwa challenge wengine, ila nasema hivi, sisi tuna msingi tu mmoja ambao ni lazima tufuate Biblia inasemaje, Yesu anasemaje juu ya ubatizo. Na Yesu alipokuwa anabatiza huyu Yohana, na yeye akaenda hapo akabatizwe. Alipokuwa anamkataza Yohana akasema hapana, imetupasa tufanye hivi. Kwa hiyo Yesu ndiye kielelezo. Maji mengi hatujabuni sisi, ni Yesu Kristo mwenyewe akasema mbatizwe katika maji mengi.
Bwana safi sana pastor. Lakini pia nadhani kuna watu wanajifunza kupitia hapa maandiko na pia kupitia ubatizo. Na ubatizo ni wa muhimu sana baba.
Ndiyo wa muhimu sana.
Kwa mtu akiwa ameokoka bila kubatizwa kidogo kunakuwa na changamoto kidogo.
Haujakamilisha hatua za Bwana Yesu alizotuagiza ili uwe umekamilika.
Amina baba, tunashukuru. Labda ulikuwa na lipi la kuambia waumini wote waliobatizwa kwa siku ya leo baba?
Nawaambia hawa waumini waliobatizwa kwamba kwanza ni hongera, kwa sababu wameamua kweli kwamba walivyokiri wamejitoa kikweli, kwamba wametii mafundisho yote niliyowafundisha, umuhimu wa kuamini na kubatizwa pia.
Amina, nashukuru baba, Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante sana.
Asante.
Asante. Mtazamaji wetu, tulikuwa pia huyu ndio alikuwa ameshika daftari. Labda ni waumini wangapi ambao wamebatizwa kwa leo baba?
Tulikuwa na waumini takribani kama 25, lakini waliobatizwa ni 21 kwa sababu wengine wamefika kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wao kwa kuchelewa.
Bwana.
Naam, kwa tumebatiza waumini 21. Ubatizo wa maji mengi tunafuata taratibu zile ambazo Yesu mwenyewe ndiye aliyezifuata na ndiye alizoagiza, kwa sababu ubatizo wa maji mengi ni maagizo na ni ishara ya kuonyesha kwamba unauzika utu wa kale na kuvaa utu upya kama Yesu alivyokufa siku ya tatu akafufuka. Ndicho kinachokuwa kinamaanishwa pale kwenye kubatizwa kwa maji mengi.
Ina maana wanaobatizwa kwa maji machache kidogo wanamaanisha nini na wenyewe pia baba?
Ni kukosa mafundisho yaliyo heavy duty, kwa sababu unaposoma Biblia Neno la Mungu watu hawakubatizwa kwa maji machache. Kubatizwa kwa maji machache ilitokea tu kwa mafunuo yale ya kipindi kile, kwa sababu ya watu waliokuwa wameamini wanataka kubatizwa, walikuwa katika jangwa ambalo kulikuwa hakuna maji mengi. Kwa hiyo ikabidi watumie njia ile kuonyesha kwamba wanabatiza maji ya kichwani, lakini haukuwa ubatizo kwamba ndio endelevu vile, ilikuwa ni mafunuo tu kwa kipindi kile, kwa sababu maji yalikuwa hakuna. Lakini sisi tunayo neema, na kama itoshi, iko sababu pia ya kujenga visima vikubwa kwa ajili ya kuwabatiza watu kwa njia ya maji mengi kama agizo la Bwana Yesu mwenyewe.
Jina lako ni nani?
Naitwa Alex Godfrey Mwambona.
Pigie kidogo kamrusi waliobatizwa leo kaka. Bwana gudi sana, asante sana. Josephat, JJ, umejifunza nini katika masuala ya ubatizo haya?
Ubatizo kujifunza ni haki na kufuata neno la Mungu linasema nini.
Ni haki. Ndio. Kwa kuna vitu vingi vya kuzingatia kwenye neno la Mungu.
Ndiyo.
Kuna vingine vinatoka nje na neno.
Vingine vinatoka nje ya neno, kwa sababu unapozungumzia ubatizo tunafuata ubatizo wa Yesu Kristo mwenyewe, maana ni maagizo.
Ndio. Amina.
Yesu alisema hivi, fanyeni hivi kwa utimilifu. Manake ubatizo ni utimilifu, ni haki. Ina maana mtu asiyefanya haki yuko nje ya Kristo.
Iko nje na sheria ya Kristo.
Kwa hiyo sisi tunafuata kile Yesu alichokifanya.
Bwana labda ulikuwa na lipi la kuwashauri? Kuna ndugu zetu wengine wanasali tu wamejiunga lakini hawajabatizwa. Una lipi la kuambia?
Lazima niwaambie kwamba ili kutimiza haki, unaweza ukasali, lakini kama hujatimiza haki bado unapoteza muda.
Bado unapoteza muda. Bwana
Ubatizo ni haki, sio utaratibu wa mtu.
Sawa kabisa.
Ni haki ambayo hata Yesu wakati ule anabatizwa, anaingia Jordani, Yohana akamwambia, mimi sina uwezo wa kukubatiza. Akasema hapana, imenipasa kutimiza haki. Sasa kama Yesu alisema atimiza haki, mimi ni nani?
Amina. Labda jina lako linaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Josephat Jacob Simfukwe.
Bwana, tuko pamoja kiongozi.
Asante sana.
Tukutakie ibada njema. Ndugu mtazamaji wetu, kama zilikuona ni jeshi kubwa ambalo siku ya leo limeungana na Yesu Kristo, yani tayari limetimiza haki zote.
Amen.
Una lipi sasa la kusema? Naona kidogo mlima ulikuwa ni mrefu lakini mmepanda kwa ajili ya Kristo. Una lipi la kusema mama?
Tunamshukuru Mungu sana.
Ndio. Na wewe ulishabatizwa?
Nilibatizwa,
Hawa watu waliobatizwa leo wategemee nini baada ya kubatizwa?
ategemee nguvu zaidi ya Mungu na wema na uzuri wake.
Haleluya. Uzuri wa Mungu.
Amin
Kwa unakuja baada ya kubatizwa, uzuri wa Mungu.
sana na kuimarisha katika Bwana.
Bwana. Haleluya. Watazame pia, wapungie mkono wanaokutazama. Jina lako lito nani? Jina lako watambulishe kabisa.
Naitwa Mrs. George Mwambela.
Haleluya.
Amina.
Safi sana. Tunakutana na mwanamama kidogo, huyu ni mwembamba kwenye ulimwengu wa roho, lakini ulimwengu wa mwili. Haleluya. Mtumishi wa Mungu.
Amin.
Hongera.
Asante.
Na umebatizwa? Umejisikiaje baada ya kubatizwa sasa?
Nimesikia vizuri.
Vizuri? Bwana gudi sana. Hapa kanisani Mungu anatutetea na kutupigania. Tunakutana na kina mama ambao wanakanyaga gia kiroho safi bashara kabisa. Hawa watu wamebatizwa kidogo, safari inaendelea kuelekea kanisani. Engamjako kwegwani mama?
Jone Hilida Mbuiga.
Irida jwani? Irida?
Hilida Mbuiga.
Lino gosigwe lino.
Baba.
Ulinipija pingeli.
Ndisi loli ponga mani. Kamupia mkie 100.
Bwana safi sana. Irida unapata kuiputago ukalio siku la kwanza.
Nalio kwa Morobiani baba.
Wasio kama mofiana. Lino po gosio kange bupya.
Nandi bupya.
Fifi kwagie mpaka kuosigwa kange Irida.
Nimependezwa tu baba. Nimependezwa tu na kubatizwa.
Amina. Ulumo ukubatiza Alhamisi manandi naaga ugo kuitika uruitiko ruku urugania guno.
Nduganiro amesia mingi lolo nduganie. Pio bene papa nyonyiro baba.
Okay.
Mama
Findu fifi kugutie fijo kugosigwa mesi mingi ma. Ifi kugutie fijo bogwali usigwa mesi manandi.
imani futito kutokana na imani.
Na imani. Okay. Ko uti eje teje sahi ya mesi mingi. Papo Jesu jope aliosigwa mesi mingi.
Amina, amina baba. Popa papo.
Bwana safi sana. Kuipilika bure bure bogosige mama muone para kusekela fijo. Kuipilika bure bure bogosige mama.
Mpilike furaha fijo kwa marafyale.
Wahubike fijo mama.
Ndumba Yehova ike baba.
Kundumla kupepuiko kono. Haleluya.
Amina.
Akaruru panande kanuni. Bwana safi sana. Bwana, lino po tayari umalie tano. Haleluya.
Amina.
Haleluya baba.
Barikiwe.
Amina mama. Safi sana, safi sana.
Kwa jina naitwa Kisa Mwamwila.
Tusa una miaka mingi kwenye Kisa.
Kisa Mwamwila.
Kisa nadhani hujaanzia hapa kusali, sehemu nyingi umesali.
Ndio.
Na naamini kwamba ulishabatizwa wewe.
Hujaibatizwa tangu kuzaliwa kwako?
Nimebatizwa.
Umeibatizwa. Ni kitu gani kimekusukuma sana mpaka leo umeamua kubatizwa maji mengi?
Nimeamua kubatizwa tena leo kutokana na mafundisho ambayo anatufundisha baba yetu Mchungaji Mwakyundu.
Ndio.
Nimeona niyafanye uamuzi huu ili nibatizwe ili niendelee kukua zaidi kiroho.
Ndio. Amina. Lakini baada ya kubatizwa kuna kitu gani ambacho umekiona kuna tofauti kabla hujabatizwa?
Na baada ya kubatizwa kwa kweli nimemuona Mungu, nimepata, yani nimejisikia vizuri, nimejiona niko tofauti kabisa, na ninaamini kwamba nitaendelea kukua vizuri kiroho zaidi na zaidi.
Hebu jifagie kwa kigelegele kidogo kile. Bwana safi sana. Good sana. Tutakutana na mzee wetu pia na mwenyewe alikuwa pia sambamba na sisi ambao tumeenda kubatizwa. Jina lako ni nani kidogo?
Mimi naitwa Godwin Andrea Montwelo.
Godwin. Godwin, nao kidogo nao umehudhuria kwenye swala la ubatizo. Umejifunza nini Godwin?
Yaani mimi nimejifunza kwamba la kumbe watu ambao hawajabatizwa kwenye maji mengi bado hawajapata haki ya Mungu. Maana Yesu mwenyewe alibatizwa maji mengi.
Amen.
Kwa nini wenyewe wanakiuka?
Bwana. Hebu na